Patrick Karangwa ni mtaalamu wa masuala ya kamera na anachukua picha ambazo anatarajia zitaonekana ulimwenguni kote. Karangwa ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Kigali 360, kampuni ambayo hufanya ziara za utalii kwa njia ya mtandao katika baadhi ya vivutio vya hali ya juu nchini Rwanda. Alizindua mradi huo mwaka 2018 akiwa na kamera na lenzi mbili alizonunua kwa dola 1600.
When I was walking through Google Maps, exploring the world, I like traveling.
Wakati nilipokuwa nikiangalia ramani za Google kutafuta maeneo ya kuvutia duniani kwa ajili ya kusafiri, kwani mimi napenda kusafiri, niligundua kuwa Rwanda kama nchi za Afrika kwa ujumla zilikuwa haziwakilishwi vizuri kwenye ramani za kidijitali za Google.
And I realized Rwanda as a country, and in general also Africa, was underrepresented on Google Maps, on digital maps. And this was underrepresented on Google Maps, on digital maps.
Na hapo ndipo wazo lilipotokea.
And this is where the idea came from. I realized this technology, we could do it ourselves, and it was affordable.
Niligundua kuwa teknolojia hii tunaweza kuifanyia sisi wenyewe na ilikuwa nafuu zaidi.
Sasa kazi yake imekuwa muhimu zaidi kuliko hapo awali. Janga la Corona limeweka breki kwenye utalii ulimwenguni kote, na mipaka iliyofungwa na wasafiri walio na wasiwasi na kusababisha kushuka kwa kiwango kikubwa katika usafiri wa kimataifa. Lakini safari kwa njia ya mtandao za Karangwa, watu wanaweza bado kutembea mitaa ya Kigali, ila kwa njia ya kidigitali badala ya maisha halisi. Majaribio yanafanyika ambapo mwongozaji wa utalii wa moja kwa moja ataweza kuwasiliana na wageni wanapokuwa wanafanya ziara yao.
It's unfortunate that the pandemic hit the industry in general, but for me as a virtual tour content creator, it was actually an opportunity.
Ni bahati mbaya kwamba janga hili lilipiga sekta hii kwa ujumla, lakini kwangu mimi kama mtengenezaji maudhui ya utalii kwa njia ya mtandao ilikuwa fursa kabisa.
So people were visiting the places using the content I've created, and also they got to understand the importance, and also they got to understand the importance and the advantage virtual tours can bring to the industry as a whole.
Kwa hiyo watu walikuwa wakitembelea maeneo kwa kutumia maudhui niliyotengeneza, na pia waliweza kuelewa umuhimu na faida za ziara za mtandao na namna inavyoweza kuleta biashara kwa ujumla.
Mwaka jana utalii ulileta zaidi ya dola milioni 490 katika mapato nchini Rwanda, kulingana na bodi ya maendeleo ya nchi hiyo. Lakini gonjwa hili hatari limegharimu dola milioni 45 mwaka huu kwa sababu ya kupungua kwa idadi ya watalii na baada ya mikutano ya kimataifa 45 iliyopangwa kufanyika Kigali kuahirishwa ama kufutwa. Labda utalii wa kidigitali bado unaweza kuuza Rwanda kama eneo la lazima kwa wageni kutembelea wakati virusi vitakapopotea na watu kuhisi salama kusafiri tena. Teddy Kaberuka ni mchumi, anasema utalii kwa njia ya mtandao unaweza kubuni haja ya watu kutembelea nchi hiyo.
So the virtual tourism would create need for the people because there are so many, I would say, tourism activities which people don't know.
Ningesema shughuli za utalii ambazo watu hawajui huvutia wengi. Hata hivyo, njia bora ya kufanya ni kuanza kupitia mtandao.
So the best way to do it is to start virtual, you expose those packages to the potential tourists, and then after looking at them, seeing them, they will be.
Unaweka aina mbalimbali za safari hizo kwa watalii na kisha baada ya kuangalia na ukiwaona wamevutiwa, basi utalii kwa njia ya mtandao utakuwa kifaa cha uuzaji kwa watalii.
Karangwa yupo kwenye mazungumzo na bodi ya maendeleo ya Rwanda RDB ili kupanua mradi wake. Anakadiria kuwa atahitaji ufadhili wa dola 22,000 ili kuchukua nchi nzima na safari zake za utalii kwa njia ya digitali, lakini anakubali wao si mbadala wa mpango halisi. Sunday Shomari, Sauti America, Washington.